Lakini mimi nina nia nzuri ya kutaka kumuoa binti yako.
Huna nia mzuri ya kumuoa mke wangu mwanangu wewe. Huna nia nzuri na sikutaki.
Nia yangu sio mbaya, labda kumchezea.
Nimekwambia sikutaki mtoto. Tuelewane.
Mzee, yamekuwa hayo tena?
Nitakuzaba makofi sasa hivi hapa. Unasemaje?
Basi mimi hata basi mzee wangu.
Unasemaje wewe?
Mimi nimekuja tu kwa sala busara ili nije kumposa.
Una busara gani wewe?
Nataka nimpose binti.
Una busara gani wewe?
Basi mzee nisamehe.
Una busara gani wewe?
Nisamehe mzee.
Una busara gani wewe?
Nisamehe mzee.
Una busara gani wewe?
Hivi mzee mbona unanionea kila siku mimi?
Una busara gani wewe? Umekuwa mjinga. Pumbavu wewe, mwa binti yangu wewe.
Lakini wewe mzee mbona mimi unanionea kila siku, mimi nikipita nje unanipiga?
Ndio kwa sababu ya ujinga wako.
Mimi nataka nimuoe, ndio lengo langu mimi.
Pumbavu mkubwa wewe. Kwa wewe wengine huko.
Ehe, afadhali nimekuona wewe kuwadi wa kijiji. Kuona hapa.
Cha kwanza mimi sio kuaje, mimi Mandaya.
Utaitwa kuwadi kutokana na tabia yako unayoifanya hapa mtaani. Sasa nimekwambia hivi, nimeshaingia. Huo ukuadi wako nataka niuone. Kwa nini usijikwadie wewe ukaenda kuolewa na mzee Zongo, sijui mzee Zozo, sijui mzee nani? Kwa nini usiende kuolewa wewe?
Ah, wanasema kwamba hakuna mjai mchai pasipokuwa mchai. Ulijuaje kama mimi kuadi pasipokuwa kuadi?
Niwe mchawi, niwe kuwadi, niwe sijui nisimjue nani, nishakwambia. Mwanangu hawezi kuolewa katika hichi kijiji, upo? Ukaolewa wewe kama unaona ni fahari sana kuolewa. Nakuja kumchukua Fitina niende naye mjini, aende akasome. Ukae hapana kilimo chako, upo?
Sasa unanikomesha, unaniambia?
Na kukomesha tena ukome kweli kweli.
Kwa kweli kunikomesha huwezi, kwa sababu hunijui ninapokwenda wala ninaporudi. Hujui hata kitambo changu kilipozikwa. Kwa hiyo huna misingi yoyote ya kunikomesha.
Sasa na nakwambia hivi, kama walikushindwa kukukomesha hapa kijijini, ndo nimeshaingia na nimeingia kwa kazi hii.
Labda unaniambia. Na pia nina maamuzi. Haki ya Mungu.
Mwanangu haolewi, utaolewa wewe na ukuadi wako, na ninachokwambia mguu wangu huu nimekuja kumchukua naenda mjini. Sasa ninachokwambia, na uende ukampe wewe taarifa mzee Zongo kwamba Fitina kaja kuchukuliwa na mama yake na anaenda mjini.
Haki ya Mungu.
Na kama mnamchukua mwanangu kiuchawi, mmenoa. Mimi ndio mamake mdogo na ndio nimeshaingia. Niangalie kuanzia juu mpaka chini, ndio mimi. Pumbavu.
Ndio hayo tu. Au kuna mengine? Au unataka kukwadia wewe? Ah! Ukachaka. Yaani mama watu wengi wamekaa shari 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 shari. Sasa sikiliza, waulize vizuri Mandani nani, watakupa habari yangu. Nyang'ao. Naona bahati hujalikuta kwenye mudi mwanamke, ningekusaura balaa.
Naona siku hizi umeshaanza kupata heshima mtoto, si ndio?
Siku moja moja sio mbaya.
Eh. Ah, niambie, kwema huko lakini.
Ah, koma kidogo. Hivyo hivyo tu mambo ya nyumbani hivi na hivi.
Nini tena tatizo?
Ah, mambo ya nyumbani tu. Shangazi yangu yule na ndugu yangu najua sasa tumepatana, siku nyingine tupatane, basi ndio hivyo hivyo, siku zinaenda.
Lakini nishakwambia kuwa makini Mwatumu, na wewe usije ukaanza kuleta ujeuri wako huo kama aliokopo nao huyo ndugu yako huyo sijui Mandae huyo. Huo ujeuri huo haufai.
Ah, tuachane nayo. Hivi yule malikia wa kijiji yupo?
Unamzungumzia nani? Fitina?
Kwani hapa kijiji kizima kinachovuma watu wa mradi wameshindwa kufanya biashara, malikia ni nani anayojulikana hapa?
Ishia hapo hapo. Ama hakika tambua kwamba ukizungumza tu swala linahusiana na Fitina, basi umezungumzia moyo wangu. Hivi unajua jinsi gani mimi Fitina ninavyompenda? Eh? Alafu leo unaanza kuniletea habari ambazo hazieleweki, zinatoka wapi, zinaelekea wapi na mwisho wake ni nini? Au kwa kuonekana ni mzuri, msichana mrembo kijijini hapa hakuna anaweza kumfikia.
Hilo swala mrembo sio hakuna wa kufikia, nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Nimekutana na bonge la mtoto, msichana mzuri. Yule malikia yule, nahisi yule amfikii. Kwanza ana nidhamu, anaonekana kwanza ana heshima. Kwanza mimi tu kukutana naye tu kaniamkia. Nikasema jamani, yani ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Alafu yule katoka na hisi Dar es Salaam. Yaani kwa jinsi mimi ninavyokuwa na akili, yule anakufaa kuwa mkeo.
Wewe Mwatumu unitakii mema. Yaani kabisa kabisa ninavyokuona wewe hunitakii mema. Yaani wewe leo ni wakunieleza habari za yule binti sijui katoka mjini kaja kijijini hapa eti mimi ananifaa yule. Ni kama na malazi. Eh? Siotaka kuniua mtoto wa watu mimi. Mimi Mwatumu siko lazi kuona nakufa hivi hivi kizembe. Mimi yaani na watu wa mjini wapi na wapi. Hivi kwa kumtizama huyo binti na muonekano wangu mimi tunaendana? Eh? Mwatumu kitu hicho hakiwezekani. Halafu wewe hizo habari unazoniletea mimi naomba zishie hapo hapo kabisa kabisa. Maana hapo nataka mwenzio sasa nione nakufa kweupe hata jua lijazama. Na vinginevyo tutashindana mimi na wewe.
Mwanangu leo naona umekuja na furaha leo. Vipi?
Hamna noma.
Naona kama kuna jambo zuri kuja kuniambia.
Hamna tatizo.
Kweli uko mzima kabisa?
Nashukuru Mungu niko sawa.
Naona nikapata furaha, nikasema mwanangu leo mbona ana furaha furaha? Kuna jambo zuri nini?
Hamna. Hivi Mandae yupo?
Wote wametoka. Si unajua akianzaga ikaingilia huku, mishe mishe mitaani wanazulula kama kuku wa kienyeji.
Basi hapo itakuwa nafuu. Mama nikwambie kitu. Mandae unajua anamshauri mtoto watu vibaya yule na yule mzee.
Ndoto gani jamani?
Fitina.
Yaani nikipiga mahesabu si wangapi kuniambia hilo jambo. Kwanza kuniambia akili ya Fitina imeshikiliwa na Mandai.
Yaani kakazania olewa na mzee, olewa na mzee Zonzo, olewa na mzee Zonzo. Hivi kwa nini yule mtoto wako atafuta makuu? Cha kutaka kutafuta mabalaa hapa kijijini kitu gani mama? Maana hasikii mtoto yule. Kila anapokatazwa usimshauri mwenzio hivi anamshauri. Hai sio kwa sababu gani mwanana kwa tabia hivi?
Basi naona mwanangu atakuwa kichwa cha kijiji kizima anabebwa na nyinyi. Kwa sababu haiwezekani kila mtu aseme anamshauri Mandai, kila mtu anamshauri Mandai. Hivyo yule Fitina hana akili ya kuwaza. Yule Fitina ajui ile zuri au baya, hajui. Kwa hiyo mwanangu mimi ndo alomtafutia yule mchumba. Huyo mwanangu mimi ndo tuseme yeye ndo kila kitu. Yeye mwenyewe Fitina na uka wake, na bale zake za utoto zimempeleka puta, kacha kuona wenzie kaenda kuona leze. Huyo mwanangu hata usimuingize mwenzangu. Mwenyewe balaa zake.
Mama kuna kitu unashindwa ukielewa. Unajua nini mama, nikwambie kitu kimoja, sisi kama marafiki tuna kawaida moja, hususan sisi wasichana sasa hivi, kwamba tukipata jambo hatuwezi kulifanyia kazi pasipo ushauri wa mwenzako. Kwa hiyo mimi na 100% kwamba Fitina kashindwa kufanya maamuzi kamtafuta mwanao.
Mimi nasema akili zake tu mwenyewe Fitina haziko sawa, haziko sawa sawa. Kwa sababu vitu kama hivyo huwezi kushauriwa na mtu. Huwezi. Ina maana kama ndo ungeshauriwa kama hujapenda utaenda. Ukishauriwa kula mavi utakula. Ukiona basi akili zako na pia sio mzuri. Kwanza mimi nachokwambia wewe Fitina mwenyewe. Kafa kaoza kwa yule baba, unalijua hilo?
Sasa
Yaani Fitina huwezi kumwambia lolote kuhusu yule mzee.
Nakwambia kabisa walai tutashindana.
Hebu kwanza umesema sijui umeongea maneno sijui malazi. Wewe tangu utoto wako mpaka sasa hivi umeugua malazi mangapi? Eh? Kwani kila binadamu lazima aumwe. Kwa hiyo sasa yule mtoto wako kutoka mjini kuja huku ndo anasema malazi. Kwani wewe umwagi? Umwagi?
Kwa hiyo nataka kuniua, si ndio?
Aka ni kuwa kwa kipi? Wewe Fitina una uhakika gani kama aumwe au ana malazi? Ushakulala na Fitina?
Hapana.
Sasa wewe utasemaje mtu kumwangalia kusema yule ana malazi? Umejuaje? Wewe Fitina kumbe umjui. Alafu unasema oh sijui nini, mimi nampenda. Mimi nikajua labda Fitina namjua, kumbe hujawahi kulala naye. Sikiliza, ni hivi. Na mambo haya mawili. Kama unahitaji mke, basi nahisi Mungu kashakushushia mke huyo aliyotoka Dar es Salaam. Na kama unamhitaji Fitina, unamng'ang'ania kila saa Fitina, basi utakuwa na malengo yako binafsi.
Una maana gani kusema hivi?
Namaanisha hivi, wewe hapa kijijini Okela analima vizuri, Okela anaheshimu, Okela kijana huyu anafanya biashara, Okela kafungua mtaji, sijui na nini, na wasiwasi yule mtoto wa watu, ndio maana unamng'ang'ania, unataka umfanye msukule, la sivyo umuue ili wewe uendelee kufanikiwa.
Huwezi kumwambia lolote lile. Kwanza hakuelewi. Ha, mtu mzima kama mimi ndo niende nimwambie Fitina hivi, taratukana yule tena chauchi. Yule tena chauchi. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya Mandae. Yeye mwenyewe kwa mapenzi yake vijana kuwaona. Kawaona, lakini kamchagua nani? Katongozwa na wangapi hapa kijijini, katongozwa na wangapi kutaka kumuoa. Lakini kaamua kwenda kukubali kwa nani? Kwa yule mzee. Alafu hayo maneno mimi nikajua labda atakuwa mstaarabu, hata wewe pia kumbe ndio upo pamoja na wao. Kwa sababu sio mtu wa kwanza anaambiwa hivyo, mwambie mwanao, mwambie huyu mwanangu mimi ana nini jamani? Eh?
yaani mama mpaka umeona nimekuja hapa, ujue amenifika hapa. Yamenifika hapa. Kutokana na vipi mimi Mandai nishaka na chini kaambia, yani mambo ya Ngoso mwachie Ngoswe, usiingilie, lakini mwanao ni mbishi.
Ndio maana leo nimekuja hapa tena, yaani tena alhamdulillah nimekukuta. Ningemwambia hapa mbele yako ungemuona kama angekataa, kama mshauri kweli mwangu. Mtoto wako ule na ule mzee. Anamshauri ule na ule mzee. Si kwa sababu vile vijimali sijui ndio vimkaa kichwani mwana kwenda kumshauri. Mimi kwamba lengo langu si kwamba namkandamiza Mandai, hapana. Lengo langu ni kumuonea huruma Mandai kwa sababu ule mzee baba yake Fitina ni mzee mkorofi sana hapa kijijini. Nadhani mama analijua.
Hizo habari siko tayari kuzisikiliza na kusikiliza upuzi unahitaji kunieleza.
Mimi nakwambiaje? Kama mimi ndo Mwamtumu, mimi ndo mtumbu wa majipu, mimi ndo mrekebishaji hapa kijijini, na mimi ndo mweka sawa. Nakwambiaje ule mtoto utakuwa naye na nitahakikisha juu chini Fitina hakuachi. Unamgombania demu mmoja ana watu kibao. Sasa ni mtoto kaja kutoka mjini mzuri, ana heshima na adabu, ana hata mtu. Na nikiangalia kakangu wewe hapo unapata shida nini wakati mtoto yupo pale?
Kwenda afu yeni huyu mtoto zikaribikiwa na nini na yeye huyu? Huyu si uchizi huu. Hivyo mabinti hapa kijijini wana matatizo gani?
Sasa kwa mali gani alizokuwa nazo mzee nini mzee Zonzo?
Labda vijishamba vile vijinyumba vile bado wanapopatikia.
Ai.
Kaole na ule mzee.
Haya. Sio kuelewa, nitajaribu kukaa naye nimwambie.
Mwanao mzuie, sababu haya mambo sio mazuri kumshauri mwenzie kwa wale wanalele vizee. Sio mazuri kabisa. Umzuie kabisa sababu atakuja kuleta matatizo hapa, tukaonekana wote tuna akili.
Sasa matatizo si atakuwa yeye na familia yake, kwa sababu ukiangalia yule mzee Zonzo si sana babake mkubwa au babu yake.
Aswa?
Sababu yule sana babake mkubwa au babu yake kabisa akawa. Kwa hiyo ina maana mwenyewe haoni, yeye mwenyewe sikaona kalizika. Kwa hiyo swala mwenzangu wala swala kumkandamiza mwanangu mie, si wala, yani hilo atajua mwenyewe na familia yake.
Haya mama, mimi ngoja niende maana.
Haya mwanangu, lakini ndo mnavokaa sasa huko tena. Mnakaa tena, lakini mambo ya kusema eti mwanangu, hayo mwanangu mimi siyataki. Mambo ya Mandai, si kusema Mandai ndo kasababisha.
Aya, akija asalimie, maana dirisha mdomo sijamkuta leo alhamdulillah.
Unamwogopa kumbe na wewe. Shauri yako, ungepunguzwa mwili huo leo. Wenyewe anaongea yule na watu.
Kile kitendo ulichokifanya cha kuchukua barua ya mzee Zonzo kuja kupeleka pale kwa bosi wangu mzee Kipongo, mimi sijakipenda wala bosi wangu hajakipenda.
Sasa bwana mdogo, mimi unajua nimefanya vile kwa sababu hili ni jambo la heri. Natimiza ahadi za Mwenyezi Mungu. Nasema kwamba kaishini duniani lakini muone. Sasa labda mimi kosa gani nililofanya? Unaona, baada ya kuchukua ile barua kwa mzee Zonzo kupeleka kwa Kipongo, basi wewe likawa limekutachi sana. Nini haswa?
Mimi natimiza ahadi ya bosi wangu. Maagizo alinipa bosi wangu mimi ndio ninayotekeleza. Umeelewa?
Wewe ndugu yangu jipi huna uliokuja nao?
Sawa, kwa wewe lazima utaona hauna umuhimu, ila mimi maagizo niliyopewa na bosi wangu ndio hayo, na wewe nakufikishia. Ukumbuke Logolo kimemkuta nini?
Mimi sifahamu habari za Logolo.
Logolo nenda kamuuliza, muulize kitu gani kimemtokea pale kwa mzee Kipongo. Kwa hiyo wewe na kama utakaidi maneno ninayokuambia mimi, ninachokuomba ni kuwa makini sana. Usirudie tena kile kitu ulichokifanya. Endapo utakuja kurudia tena, kitakukuta kama kile nilichomfanya mwenzio Logolo pale. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa, lakini naona swala hilo kama uliokuja nalo halina msingi zaidi. Alafu labda kwanza nikuulize kitu.
Nini?
Kwani hapa kuna nini hapa kati ya wewe na Kipongo?
Wewe usitake kujua.
Kati kwa sababu naona hata simuelewani, kuna Fitina, Kipongo na wewe. Au wewe shida yako kumuoa yule Fitina?
Ule mzigo wako umefika. Namaanisha barua.
Ndio.
Barua yako nimepokea na nimeikubali. Kwa maana hiyo kijana wangu jiandae kuoa.
Mzee wangu mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana kusikia hivyo. Lakini kuna tatizo moja tu. Kikweli tulikutana na Fitina. Baada ya kukutana naye, yani baada ya kusikia kwamba nimeleta barua nyumbani, aisee Fitina alikuwa amechukia sana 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 nilipokutana naye. Yaani kitu alichonieleza kwa kwamba hayuko tayari kuolewa na mimi. Yaani hayuko tayari katu katu kuolewa na mimi.
Kitu gani kilichokutuma utoke hapa miguu yako kwako kupeleka barua nyumbani kwetu?
Ni kwa sababu nataka kukuoa.
Umesikia mimi nina shida kuolewa pale kwetu kumeandikwa tangazo kwamba natafuta wachumba. Nisikize nikwambie wewe. Usione huku kusalimiana salimiana, kuzoeana zoeana basi ukataka kunipanda pale kichwani. Sina shida ya kuolewa na mwanaume kama wewe.
Fitina, sikia. Tambua kwamba hakuna mwanaume yeyote aliyeweza kufanya jambo hilo tofauti na mimi. Na hii inaonyesha wazi kwamba nakupenda na kuhitaji Fitina, eh?
Hivi uliona wapi au ni mila gani ambazo zinaruhusu mwanaume kupeleka barua kwa wazazi bila kuongea na mchumba mwenyewe? Hizo zilikuwa mila za kale zamani, tena walikuwa familia kwa familia ndio wanakutana wanasema mtoto wetu aolewe na fulani. Haya, wewe hiyo mila yako ya wapi? Maana mimi sijui.
Pamoja na hilo Fitina, tambua wazi kwamba nakupenda na kuhitaji, eh? Na nataka uwe mke wangu Fitina, tafadhali. Naomba usinifikirie kwa ubaya. Nina lengo jema na wewe.
Sikiza nikwambie, sikupendi, sitokaa nikupende leo, kesho wala kesho kutwa.
Nisikilize kijana wangu. Fitina ni mtoto wangu mimi.
Najua mzee wangu.
Nimemzaa, hajanizaa.
Kabisa. Ndio ndio.
Kwa maana hiyo mimi ndio mwenye mamlaka makubwa ya kumuozesha Fitina. Hilo mbona swala dogo? Fitina utampata mwanangu, chaguo langu ni wewe, si mtu mwingine. Unajua kwa sababu gani?
Ndio mzee wangu.
Kijana wewe ni hodari sana. Ni mkulima mananasi kama hivi.
Ndio mzee wangu.
Unajituma katika vitu vingi.
Nashukuru sana.
Mahindi wewe, kila kitu wewe. Unajituma yani kwa kila hali na mali. Ndio maana mimi nataka binti yangu wewe umuoe. Kwa sababu gani? Hata kama nikija nikifa leo, najua binti yangu nimemwacha kwa mtu ambaye hatopata matatizo ya kimaisha. Nimemwacha katika mikono salama baba.
Mzee wangu nashukuru sana. Binafsi nafurahi kusikia hivyo. Nami nitafurahi sana kuona kama kwamba nitampata Fitina. Nashukuru sana mzee wangu kwa kunihakikishia hilo.
Ila kuna kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ananikorofisha sana kichwa changu. Na huyu anataka kuharibu safari yetu. Hivyo unavyoona mguu huu. Baada ya kutoka kwako nilikusudia kwenda kwake, na ndio nakwenda sasa hivi. Naenda kumpa makavu, wajiseme vijana makavu live.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Haya bwana.
Waungwana kwanza wanasalimiana. Wakishasalimiana ndio ueleza na mambo yao. Sasa naona mwenzangu unawaka tu.
Salamu, sina shida salamu mimi. Huko nikotoka nimesalimiwa, yani salamu hivi mpaka zimenishinda. Kwa nini unapenda kumtumia mwanangu kodi baba wewe? Eh? Unataka kuniambia kijiji chote hujaona wasichana kwa tuma?
Ngoja ngoja ngoja. Mwanao yupi?
Mwanangu yupo mjui mwanangu unamtia katika kazi yako ya kodi.
Huyu nani Mandae?
Mandae umjui, si ndio?
Najua vizuri sana, kwani simjue?
Sasa ndo nakusikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Naomba nisikilize mzee.
Nakusikiliza vizuri.
Mwanangu anakosa amani, mimi nashindwa kulala. Watu wananitishia maisha mwanangu, mimi anakuwa kodi kwa mtu mzima sio na haya wewe.
Sasa kwanza punguza munkar. Mimi huwa sipandishiwaji. Nieleze jambo mimi linaweza nikaniingia kichwani kuliko kunipandishia sauti, sipendi.
Eti?
Mimi nimeanza kuiona dunia kuliko wewe. Sasa unaponipandishia na mimi namizuka vile vile.
Sikiliza mzee wewe.
Siliko wewe.
Ndio nishakwambia. Utu uzima tu uzemi mtu mzima. Mtu mzima kitu gani? Mtu mzima siondoka tongoze mwenyewe kuna watuma tu watu ili weje.
Nasema hivi, sitaki kunijazia watu. Nachokuomba kweli, mimi Mandae na mtumani. Sio siri kwa sababu yule ni msichana na huyo ni msichana, najua hawa watu wakionana ili isipokuwa kibinadamu, mimi nakuomba radhi aishe.
Ndio nishakwambia sitaki tena. Sitaki tena, nishakwambia.
Umemaliza mama, umemaliza, niko chini ya miguu yako.
Mtu mzima sio na haya, si ukatongoze mwenyewe.
Basi basi.
Uja nako mikula watu ndio kujizalisha zalisha tu mtaani.
Tumemaliza mama.
Wazee kijiji hichi mna shida sana nyinyi.
Basi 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 mama, nenda.
Oh, Malikia.
Yaani wewe ukikutana na mimi tu lazima uanze kunichokoza. Ai, jina la Malkia tena limetokea wapi?
Amna, sasa wewe si lazima Malikia wangu, lazima nikosea, nimekosea tena kabisa. Shikamoo Malikia.
Niambie mharibifu wa mazingira haya leo unalipi jibu?
Mbona umekosea? Sema niambie, mrekebishaji mazingira.
Unarekebisha kitu gani wewe? Maanake mimi hata sijaona mabadiliko yako.
Aya, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi mamako angekuwa hai, angekuwepo mpaka sasa hivi, hivi angeruhusu hili swala kuolewa na mzee yule?
Sasa mama yangu na mahusiano yangu inahusiana kitu gani? Hauoni kama hivyo ni vitu viwili tofauti? Hamjai kukutana na mimi tukaongea tu jambo tofauti. Lazima kutakuwa na mtafaruku, lazima mtamtaja huyo mzee, lazima mtaingilia maisha yangu. Kwa nini jamani?
Kama mimi sina kazi, mimi kazi yangu nilileta hapa kijijini au nilipozaliwa na hisi Mungu aliponishusha ni kurekebisha watu na kutumbua watu, watu wanune, wasinune, lakini ukweli nawapa.
Sasa tangia umeanza kunipa huo ukweli, ni mabadiliko gani ambayo unayaona kwangu?
Utabadilika, si unajua kila kitu kinaenda mdogo mdogo. Mwisho wa siku utabadilika na ule mzee utamwacha.